Mimi napeleka maneno bunge. Nyinyi wabunge mmesikia referendum raia wamefanya, ama namna gani? Si mumesema tupeleke Kenya First World, tuzalishe umeme 10,000 megawatts, milioni 2 ama milioni 3, ekari ingine mpya tuzalishe chakula, tuache kuagiza chakula. Na mumesema ya kwamba tutengeneze barabara ya kututosha na reli, si mmesikia waheshimiwa? All other countries, nchi zingine zote zimefanya kazi hiyo kupitia kitu inaitwa Infrastructure Fund. Mimi natengeneza sheria, napeleka bunge mwezi ujao, tutengeneze National Infrastructure Fund ya Kenya ambaye itatusaidia kukusanya pesa kutoka budget yetu, kutoka pale katika capital markets kupitia mambo ya privatization na pia kupitia mfumo wa public private partnership, tulete pesa almost 75% kutoka private sector wakuje watusaidie kuinua Kenya. Kenya haiwezi kuendelea kuwa a third world country, ni makosa. Wale tulikuwa na wao walituacha kwa sababu tulizembea, lakini leo tuko na bahati ya kwamba we can think together as a nation, ndio tuweze kubadilisha maisha ya Wakenya. Shida kubwa ndio inatuletea siasa ya ukabila ni kwa sababu ya mambo madogo madogo. Tuko na barabara kilomita 2, sasa hujui utafanyia huyu ama utafanyia huyu. Ukifanyia huyu anasema inatuletea shida. So we need to lift the whole country. Na ndio mimi nimekuja kwenu watu wa Nakuru, tafadhali mkubali tubadilishe hii nchi yetu. Mmekubali tubadilishe hii nchi yetu?